Next episode ya Amplify ndio hii Friday ya February 13, 2026. Millard Ayo, Frida Amani on your radio pamoja na Vido Vidox.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Stick with you baby.
Oh yeah.
Yeah, ikupatie Clouds FM. Right now ni mida ya paper number 1 na Professor Vido Vidox.
Kabla ya paper number 1 na Vido Vidox.
Yes, ma'am.
Hii story huyu ameniambia mbu jamani saidie kuuliza, should I stick au ni unstick?
Or leave.
Au ni aelewi.
Hey.
Yuko kwenye relationship na jamaa yake kwa zaidi ya mwaka. Waligombana kidogo tu.
Yeah.
Wakaambiana zile za kwamba let's tuweke pause kidogo, usogee, yani sio kwamba tumeachana.
Yeah.
Inaitwaga nini? Let's take a break.
Tupeane space. Give me space.
Tupeane space. Please give me space.
Yeah.
Ehe. Sasa hiyo space ilikuwa ni ya wiki 2 tu. Ndani ya hiyo space baada ya kutengana na jamaa yake, kwenye hiyo hiyo space, yani kama leo nimeachana nimekwambia please tupeane space, kesho naona your ex anaposti mitandaoni vitu yani mkono, I know the hands, like samahani, hii ni mikono ya Vido Vidox, this is my guy.
Yeah. Yeah. Hey.
Anapost, so lakini pia sinamjua ni ex wako.
Yeah.
Anapost, wamepostiana na nini. So baada ya kama hiyo, yani ndo kama ikanitia hasira hivi, nikanuna vizuri sana, mbona au ni sielewi. Baada ya muda sisi bap zile space imekaa vizuri, sisi tumerudiana. Lakini bado sielewi ile situation niliyoiona, cause I know kabisa yule mwanaume alikuwa amepostiwa ni wewe.
Yeah.
Kwa hiyo anajiuliza ni aendelee kwenye hilo penzi au jamaa yuko bado anaweza kuta yuko naye lakini bado yuko na ex wake. Yani haelewi hiyo situation iliyoko hapo.
Yeye alikuwa anafanya nini kwenye hiyo sehemu ambayo yule ex anapatikana mpaka akaona?
Sasa hapo ni vitu vya kawaida kaka, tunajuaga. Yani kama
What if ex alikuwa anajaribu kumrusha roho? Kuna ma ex wengine wa move on, unajua. Wewe unajua umeachana naye, usha move on, yeye hajawahi ku move on. Muda wote anakuposti.
sasa kingine alichokisema, no, kingine alichokisema,
Mm. Mm.
ili niwe specific zaidi, saa aliyokuwa amevaa, it's a new watch ambayo she knows about it, na aliyoinunua hiyo saa ni yeye.
Yeah. Yeah. Okay. Do.
Mbona alienda kupasha?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Yeah.
Ajitafakari sana kwenye hiyo relationship yake alionayo.
Ni kweli, eh?
Yes, kwamba inawezekana wakati yeye ndio chanzo cha huyu jamaa kurudi kwa ex wake, au ndio chanzo cha huyo mwanamke kurudi kwa ex wake.
Kwa nini?
Inawezekana amemtibua, inawezekana kuna vitu ambavyo havipati kwake, inawezekana mstari wake hajaonyosha vizuri, ndio maana jamaa karudi au huyo mwanamke karudi kwa ex wake. Unajua kuna wakati kwenye relationship unaweza ukaingia kwenye penzi jipya na uliachana na mtu, lakini mazingira ya kuachana kwenu pengine unaweza ukasema, unaweza ukayaelewa hata siku zikiendelea mbele. Hayakuwa mabaya sana, hayakuwa ya kukata fimbo moja kwa, ya kukata kamba moja kwa moja.
I understand that kama ingekuwa ni mwezi au miezi miwili, mwaka, mimi niko kwenye mahusiano na wewe ya serious a year, alafu postiane na ex wako.
So kwa sababu unajua Frida, kitendo cha mimi kama mwanaume wako kukufika sehemu mpaka nikakwambia naomba tuchukue break, si ndio?
Sasa sio mwanaume.
Hata mwanamke, si ndio?
Yani the girl ambaye mfuma mwanaume wake, ni kwamba matukio yamekuwa mengi kiasi kwamba akaona hapa kwenye hii moment, you know what, hebu tuchukue, let's take a break for kwanza.
Yes, yes.
Ndo tatizo hilo kama anavyosema Millard, yeye ndo tatizo yeye.
Yani alochukua break.
Unasema kwamba alimfumania mwanaume wake au? Au ni mambo tu ya mivurugano tu?
Yani walikuwa na mivurugano, hakuniambia straight kama walimfumania au nini, lakini amemwona jamaa kama ana mambo mengi sana ambao walikuwa wanazinguana sana.
Okay.
Kwa hiyo akamwambia hebu ngoja tupeane space, labda you will miss me. Unajua hizo space hizo wenzangu. Mwana.
Bila kutumia sayansi, yani kama ulivyosema, wewe mwanamke pia na yeye ni shida. Anatakiwa ajione pia yeye ni tatizo, kwa sababu kama unaweza kuona baadhi ya vitu na ukutaka kumove on au kuendelea au kunini, kwa sababu mpaka unampa mtu break. Kwanza mimi siamini kwenye kupeana break. Watu wanaopendana wapeane break. Yaani mnajitambua kabisa, mnajua tupeane break, give me my space. Yani ni vitu ambavyo have make sense kwenye maisha. Yaani nyinyi mmechokana, mnataka muendelee kisela. Sasa kwenye kuendelea mapenzi ya kisela ni hivyo, lakini msiite break.
Mwanaume naye atakuwa, sitaki kumhukumu ila au kumjudge au kumtetea.
Yeah.
Ila huenda ameona tunaweza kuwa ambao ukapata space au akaidefine space ya kwamba unamruhusu aendelee na vitu vingine, then mtarudi kuendelea. So kwanza kosa kubwa ni kupeana space. Hamna space kwenye mahusiano. Nyinyi kama mna date, datini. Ikishindikana hiyo imeshindikana. Na kama mnataka kuiendeleza kwa staili hiyo, muiendeleze, lakini
Haujawahi kuwa kwenye situation ambayo mmeachiana muda kidogo?
bila kuambiana. Sio kwamba ishe kutokea mtu akasema can I have my space? Ambia okay, have it for good. Awe nayo tu kwa ujumla, kwa sababu natamani nikitoa mfano kuna nalo moja la msanii mkubwa tu wa kiume, relationship yake inamkera kiasi kwamba inamfanya wakigombana gombana au wakinuniana arudi kwa ex wake. Yaani unaweza kukuta yule ex wake ni peace, ila amekosa vitu ambavyo anavipata kwa mpenzi wake wa sasa hivi, lakini kwa sababu mpenzi wake anaipoteza ile peace haipati, inamfanya anarudi. Haina tofauti na yule mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa au maisha ya mwanamke ambaye anaishi naye, hana cha kufanya, lakini anaenda nje pia kuchepuka. Ina maana kuna kitu kingine anakitafuta kabla mjapeana space. Kwa hiyo mwanaume anaweza kukuta alitafsiri space kwa, tena wanaume tunajihamigi na kitu kimoja kibaya sana, na kwamba nilikikuacha hivi utakuwa ulikuwa na nani wewe? Usikute na ulikuwa na mambo yako.
No, okay, so let me ask you, kama kwenye hiyo space hiyo, okay, unasema haipo, lakini yani unaona kama haina nguvu yake, lakini najua watu wengi wanapeanaga space na then wanarudiana.
Na ni ndo mbaya sasa, na ndo mbaya niwaambie, hata kama wanafanya
Ukimkuta kama wewe ndo vaa viatu, wewe ndo ungekuwa yani umemkuta huyo mwanamke yuko na ex wake.
basi ndo imeisha hiyo, hamna lolote. Unajua kwa sababu gani? Kosa langu la kwanza kulifanya ni kuruhusu kupeana space. Tumeruhusu kila mtu endelee na vitu vingine, ndio space tunaosema. Yaani nisikuwaze sana wewe, naweza nikawaza vitu vingine. Kwenye kuwaza vingine nikamkumbuka ex wangu, ana uzuri wake aliwahi kunifanyia.
Yeah, ni kweli. Ndio maana nikasema, yani ikifika time Frida unaniambia, you know what? Mimi tupeane space kidogo. Ujue kuna kitu kimekufika hapo.
Hapo.
Kwenye koo.
Kwa mtu unayempenda, unayemjali, unamthamini, ambaye unatamani awe karibu yako kila wakati, kumuomba space ni hatua ngumu sana.
Ngumu.
Ukifikia hapo ujue kuna kitu yani kimekufika na yani huwezi kuvumilia kumuona around.
Kuna watu lakini wanakaa ndani, unakuta labda wameoana kwenye ndoa. Hawasemi straight kwamba tunaomba space, lakini wanapeana muda yani wa kila mtu kufanya vitu vyake, kama hata mwezi hawazungumzi, wiki mbili
Yeah. Yeah.
Ndoa za kizungu hizo.
ndani. So za kizungu, za kibongo nyingi tu watu wamenuniana wiki mbili, mwezi, zipo hizo. Hiyo that's space.
Na kununiana sio issue, sio yani sio kitu kibaya kinatokea kwa sababu nyinyi ni watu wawili.
Kwa hiyo kosa ilikuwa ni yeye kutamka kwamba tupeane space.
Yaani kuruhusu yeye akafanye vitu ambavyo unajua wewe havitokupendeza. Kwa sababu gani? Mwanamke kwa nini unaumia baada ya kumuona ex wake kaposti mkono wakati wewe mwenyewe kwa hiari yako uliruhusu yeye awe na space yake na wewe na space yako? Kwenye space yake kaenda kumsalimia rafiki yake wa zamani. Umemruhusu kabisa asikuaze, asikufikirie. Yaani apate muda kidogo wa kufikiria vitu vingine. Unajua
Nishaona mapenzi yatanichosha kwa kweli.
Japokuwa of course katika kauli yangu mimi sihalalishi kwamba yani watu waendelee kuwa na uhusiano wa kimapenzi na maex wao. Lakini najaribu tu kuchanganua katika mazingira ya namna hiyo.
Kwa hiyo mnamshauri aachane naye tu jamani, bora kwa sababu haiko kitu.
Apime mwenyewe, apime mwenyewe.
Tunachokumwambia kama alitaka space tutamshauri nini sisi?
Kama nataka apime tu mwenyewe. Aone je, huyu mtu ananifaa? Kwa sababu siku hizi bana tusichoshane bana. Bana tusichoshane.
Hilo la msingi sana.
Yani
Hiyo nimeipenda.
Yeah, tusichoshane.
tusichoshane bana. Kama kuna namna hakiwezekani, hakiwezekani. Kila mtu achukue njia zake. Kwa sababu unaweza kuwa unang'ang'ania kumbe unang'ang'aniza kwenye tatizo kubwa zaidi.
Alafu na kikawaida tu, yani hata tusifiche. Yani watu ambao wanatakaga space au wanapenda space ni watu pia ambao wana vitu vyao vingine vingi. So anachoka kukiwaza kitu chako muda wote. So kama anaweza akataka kuwa na kupata vitu vingine awe free, na maana kuna vitu anapenda kwako ila hataki kukuachia. Anachokifanya yule dada ni anampenda yule mshikaji. Kuna vitu anapenda ila kuna vingine vinamkera. Sasa anataka vile vingine visiwepo, viwepo. Kama hawezi kumbadilisha yule mjamaa asiwe na hivyo vitu vingine, afocus na yeye. Means yeye ndo hahitajiki pale, vile vitu vingine vinahitajika.
Kwa watoke.
Kwa viache vile vitu ili awe.
Dada yangu umewasikia, hao ndo wanaume hao wameelezea kwenye upande wao. Mimi kwa kweli sasa nitasemaje hapo?
Wewe sema, msema naye.
No, mi sina cha kusema vya ukweli kwa sababu yani mlivyonifanya mmenifanya nione upande mwingine wa mwanaume. Mi nilikuwa tu kwenye upande wake nikawa naona Aachane tu na jamaa, obviously kwamba jamaa tayari mpaka hapo amezingua, kama amemrudia ex wake kwenye hizo ndani ya wiki 2, yani tu chap tayari kashaenda kwa ex wake, kashafanya nini, means hawezi kuvumilia lolote juu yake. Kwa mimi nilikuwa target yangu kumwambia aachane, lakini the way nyie mmezungumza, mmesema kwamba kosa lake lilikuwa ni kuomba space. Mimi sikuwahi kujua tatizo ni space, ndio maana mimi vitu vyangu vinakuwa kumbe shida waga ni space. Anyway, so that I did not know.
Acha mambo kwa kuomba space.
Kumbe shida ni space. Mimi sikujua kama ni tatizo. Mimi nilikuwa naona tu, unajua kuombana space. Sometimes vitu vinakuwa viko vingi, alafu mtu anakosea kosa lile lile, anarudia mara 10 mara 100, alafu mimi najikuta natumia akili nyingi kutaka kufix kitu ambacho kama naona wewe pia ungeweza kukifix.
Yeah.
So option yangu inakuwa, you know what, kama mimi ni wa muhimu, we'll get back together, lakini if not, please hebu tupeane space kidogo.
Yeah.
Mi naionaga hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kwa mtizamo wenu nimepata jibu jipya. Sitatoa tena habari za space, nitaachana tu.
Yaani kwa kifupi, ukiwa unamdate mtu na mko serious na unampenda, unajisikia na unafeel kwamba naye anakupenda, acheni usela. Yaani msi apply usela mdogo mdogo ambao mwisho wa siku ndo unakuja kuleta matokeo ya vitu vingine, afu mnabaki ya kwamba isingekuwa hivi, unajua mimi naye tungekuwa mbali. Kuna couple wanaitoleaga mfano, wanashindwa kuachanaga Kajala Harmonize muda mrefu ukiwaangalia, lakini kuna vitu huenda vinawakwaza, wakikutana na makwazo mengine wanasema hebu kila mtu endelee na mambo yake, ila wanajigundua hawawezi. Sasa hivyo vitu hivyo mkivisolve kwenye mahusiano yenu nyinyi kama nyinyi, mnakuwa na maamuzi mawili, tunaenda hatuendi. Mambo sijui ya space, sijui mambo ya kupeana hivi, usela fulani hivi. Sasa unamkuta girlfriend wako eti mahali anacheza na mtu mwingine, hulikuwa una taarifa, unamshangaa, lakini kwa sababu mlivyojichukulia mnaona ni poa. Hapana, mahusiano yanataka heshima, pendaneni kwa
Nini anacheza nini? Hiyo umeiongea kwa hasira. Kaka, kucheza muziki ni vitu vya kawaida kaka.
aguwe na taarifa.
Kwamba baby, you know what, tunataka kucheza na Millard.
Yeah.
Unakimbia dabdab marathon na mtu sielewi tumekutana, alafu mnaita hayo ni mahusiano?
Vipi?
Hapana. Kama mahusiano yakae yasimamie misingi ya kiuhusiano kabisa, kwa sababu mnashare uhusiano nyinyi wawili. Kwa hiyo kuna baadhi ya usela mdogo mdogo msi apply. Unajua mnaweza mkasema oh, couples wanaweza kuwa friends. Ni kweli, kuwa friends na kuwa usela ni vitu viwili tofauti. Urafiki unahitajika, usela hauhitajiki. Kwamba it's okay, nitampigia tu baadaye. Amsikilize mwenzio na kazi, niko busy.
Yeah.
Yaani mfanyie mtu vitendo ambavyo kwake anaviona unajali, unapenda kweli kwa kuziivo. Hutaki kumpoteza, hutaki mambo ya unajua hata hii mambo ya space. Wewe umenuna siku mbili tatu, anayekupenda ana fight. Atakuja nje kwako, atabisha hodi, atarusha mawe, atatafuta mlinzi, atamtafuta delivery wako wa bodaboda, yaani unamuona mtu ana fight kwa mapenzi.
Yaani kwamba ili liwe limalizike jamani.
Liwe active. Mpaka pale atakaposhindwa akiona sasa hii ni space nimepewa, inakuwa ndo umo. Lakini eti dakika siku mbili tu umekutana vitu mtu akujibu afu anakuambia space. Hapana, hiyo ni usela.
Okay.
Kuna jamaa amejaribu kutumia akili yake akifafanua kidogo kuhusiana na space. Akasema kupeana space inaweza kuwa sahihi, lakini kama inafanywa kwa sababu sahihi na kwa mawasiliano mazuri.
Yeah.
Anasema mmekuwa mkikwaruzana, inaweza kuwa sahihi kama mmekuwa mkikwaruzana mara kwa mara na mnahitaji utulivu. Mmoja wenu pia anajihisi kubanwa au kukosa uhuru. Inakuwa sahihi pia kama mnataka kujitathmini bila pressure. Lakini pia inakuwa sahihi kama mmezungumza wazi na kukubaliana muda na mipaka. Kukubaliana muda na mipaka.
Mipaka.
Lakini anasema inakuwa sio sahihi kama ni njia ya kukwepa tatizo badala ya kulitatua.
So mchezo.
Inakuwa sio njia sahihi kama mmoja anaitumia kama slow breakup bila kusema ukweli. Si ndio?
Ndio hiyo.
Lakini pia inakuwa sio sahihi kama hakuna mawasiliano wala makubaliano ya wazi. Na inakuwa si sahihi kama inaleta wasiwasi na hofu zaidi kuliko amani.
You see? Kwanza hiyo moja umehitaji ya kwamba mtu anatumia ile ndo namna ndogo ndogo ya kumove on, slow breakup.
Slow breakup.
Wengi wanaitumia hiyo. Ukiomba space kwa makini sana. Ni unataka kuumizwa wewe. Yeye hataki kuumia, hataki kuondoka kwa maumivu.
So mchezo.
Kwa hiyo anakuomba taratibu taratibu aanze kuchukulia tu poa, usipompigia aone kawaida.
Yeah.
Hivyo mpaka mwisho wa siku azoee. Sasa wewe ndio utakuja kulia baadaye ambapo utaona hayupo jumla jumla na ulijua ni slow ni nini ni space.
Slow breakup.
Uelewi.
Ayo, ukajua ni space. Noma sana.
Noma.
Basi sawa. Hii ni Amplify Clouds FM. Mida ya paper number 1. Endelea kuikumbatia Clouds.
Tunaomba space.
Tunaomba space.
Si tunakutaka bana. Wewe usio ukaweza ukaacha kusikiliza redio hapa.
Yeah, man.
Space, we want you.
Na hamna kuachia space hadi kesho tumalize Damdam Marathon.
Ndio, please.